Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
Now the birth of Jesus Christ was on this wise, when as his mother Mary was espoused to Joseph, before they came together, she was found with the child of the Holy Spirit. Then Joseph, her husband, being a just man and not willing to make her a public example, was minded to put her away privily. But while he thought on these things, behold, the angel of the Lord appeared unto him in a dream, saying, Joseph, thou son of David, fear not to take unto thee Mary thy wife, for that which is conceived in her is of the Holy Ghost. And she shall bring forth a son, and thou shalt call his name Jesus, for he shall save his people from their sins.
Akasema huyo malaika huyo, tazama Mariamu atazaa mwana na jina lake utamuita Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
He said, the angel said, Behold, Mary will beget a child, and his name you'll call him Jesus, because he's the one who will save his people from their sins.
Alikuja kwa Yusufu huyo malaika kwa sababu Yusufu alimchumbia Mariamu, na baada ya miezi mitatu akaonekana kumbe ni mjamzito.
The angel came to Joseph because Joseph betrothed Mary. And after 3 months, she was seen to be pregnant. Really?
Na Yusufu ni mwenye haki, si ataniaibisha huyu?
And Joseph was a just man. Now this lady will shame me here.
Akaazimu kule moyoni amwache kisiri.
Then he minded in him to leave her privily.
Neno hilo likajulikana haraka huko mbinguni.
This matter was known instantly in heaven.
Malaika akaja kwake akamwambia, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo,
The angel came unto him and told him, Joseph, son of David, don't be afraid to take Mary, your wife, because the pregnancy she had is by the power of the Holy Ghost.
kwa maana mimba walionayo ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, naye atazaa mwana na jina lake utamuita Yesu,
She'll beget a child, and you'll call the boy Jesus, for
kwa kuwa yeye ndiye atakayewaokoa watu wake
he's the one who will save his people from their sins.
na dhambi zao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa huyu Yesu kule kuzaliwa kwake kule kuna sababu maalumu.
Now, Jesus, his birth has a specific reason.
Hakuja kwa sababu ya magonjwa yaliyoko na wanadamu.
He didn't come because of human sicknesses. No.
Magonjwa yanaletwa na dhambi,
Sicknesses are brought by sin.
na dhambi ndio adui ya mtu na Mungu.
And sin is the enmity between man and God.
Kwa hivyo Yesu alizaliwa aje asamehe watu dhambi,
So Jesus was born to come and forgive people their sins.
kwa sababu ili upone mpaka usamehewe dhambi.
Because for you to be healed, it's until you're forgiven your sin.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mpaka usamehewe dhambi.
It's until you're forgiven your sin.
Ili upone
For you to be healed, it's until you're forgiven first.
mpaka umesamehewa. Ule msamaha wa dhambi ndio unasababisha uponyaji wako.
The forgiveness of sin is what brings your healing.
Ndio unaona wale watu walikuwa na mgonjwa wao
That is why you say these people, they had their sick member,
amelemea kila mahali,
paralyzed everywhere.
wakaenda mpaka ile nyumba Yesu alikuwa anafanya mkutano.
They went to the building where Jesus had a meeting with people.
Kufika pale mlangoni ni kazi, watu wamejaa.
Getting at the doorstep, it was not easy. People were crowded.
Wakatafuta nafasi, wakapanda juu ya dari,
They sought for a place and went up on the roof.
wakatoboa hiyo dari, wakamchukua ule mgonjwa na kile kitanda kile, wamemfunga vizuri, wakamteremsha kwenye matofali hapo.
They broke the ceiling. They took the sick man with the beddings, tied him very well. Then they lowered him down.
Yesu akamuona,
Jesus saw him. Really.
akamhurumia sana.
He was really merciful unto that man.
Kweli hawa wamejua hakuna mwingine anaweza kazi hii.
Truly they know there's no other person who can do this thing.
Akamwambia, rafiki, umesamehewa dhambi zako,
He told him, friend, you've been forgiven thy sins.
umesamehewa dhambi zako.
Thy sins forgiven thee.
Kitanda ikafika hapo chini, akaambiwa inuka, chukua kitanda chako ende nyumbani.
Then the beddings came unto him. He was told, you get up, take thy beddings and walk back home.
Ule msamaha uliotangulizwa na Yesu kwa yule mgonjwa, kwa kumhurumia,
The forgiveness that was preceded by Jesus to this sick person here, because of the mercy,
anafanya kuteremshwa na juu ya dari
he was just descended down from the ceiling by his own people.
na watu wake.
Maana hakuna mtu atakayeweza kumponya huyu.
Because no one can heal this person here.
Ni Yesu asameheye
It's only Jesus who forgives,
ndiye atatia uzima kwa huyu mtu.
who wishes life to this person here.
Akamwangalia akasema, rafiki, umesamehewa dhambi zako.
Then he looked unto him. He said, "Friend, thy sins forgiven thee."
Kitanda kile kilipofika pale chini, akaambiwa inuka, chukua kitanda chako ende nyumbani kwako.
The same bedding, when it came down to Jesus, he was told, "You get up, take thy beddings and walk back home."
Akasimama mbele ya hao wote.
Then he got up before the crowd.
Msamaha wa dhambi, msamaha wa dhambi, msamaha wa dhambi ndio unaleta uzima kwa kila mtu.
The forgiveness of sin. The forgiveness of sin. The forgiveness of sin. That's what brings wellness to everybody.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikaona kumbe huyu Yesu, mimi sikujua amekuja kwa ajili yangu,
I saw Jesus here. I didn't know why he came. Maybe because of me.
nikaja nikajua hapa
I came and realized right here.
kumbe hata mimi nami Yesu alikuja kwa ajili yangu.
So I too, Jesus came for my sake.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alikuja kwa ajili yangu kunisamehe maovu ya matendo yangu, vile nilivyochukiza wazazi wangu, vile nilivyohuzunisha wazazi wangu.
He came for my sake to forgive me the iniquities out of my act. How I offended my parents. How I grieved my parents.
Nilikuwa na shida nyingi sana,
I had a multiple of problems.
nilikuwa na shida nyingi sana, na sikujua zilitokana na nini.
I had so many problems in me. And I didn't know the root cause of all that problems. No.
Sikujua zilitokana na nini.
I didn't know where they came from.
Niliona ni kurogwa tu.
I thought maybe I'm bewitched.
Mtu kama anateseka ni kwamba amerogwa.
If one is suffering, he must be bewitched. Is it so?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama mtu anateseka ni kwamba amerogwa.
If one is suffering, does it mean he's bewitched?
Haleluya.
Hallelujah.